Naam, tukiachana mtazamaji, ni kwamba viongozi wa kanisa Katoliki wamependekeza serikali kutotoza ushuru bidhaa zinazoletwa hapa nchini kama vile msaada kwa watu wanaoishi na walemavu na wengine walio na mahitaji maalum. John Wanyama ana maelezo zaidi.
Wakizungumza wakati wa hafla ya kutoa viti vya magurudumu kwa wanaoishi na ulemavu katika kanisa la Majengo mjini Eldoret, Askofu Philip Anyolo wa Kisumu alisema serikali inapaswa kulegeza kamba inaposhughulikia misaada inayoletwa kwa walemavu kutoka kwa wahisani.
So I want maybe to ask again the government officials, the ministries concerned, to be mindful of such like situations, knowing that we are helping the same people, helping the same people who the government should help. But when this that assistance that is coming through the hands of the church, then we should be mindful of such a situation that the people also have.
Kasisi James Kimani anayehudumu nchini Canada alielezea kukerwa kwake na jinsi alivyohangaishwa na maafisa kutoka vitengo mbalimbali vya serikali alipokuwa akileta viti vya magurudumu kama msaada.
We actually acquired the 280 wheelchairs. We had expected that the government will actually facilitate and help us. We had assumed that, but the process was very frustrating, and most of the government offices were not so helpful, and we ended up using almost the same amount of money that we actually acquired the project.
The church in Kenya has been a partner in development with the government. We serve a big percentage of, for example, sick people and not healthy people through our hospitals. And these wheelchairs are meant not only for disabled who cannot walk, but also those ones in the hospitals as such.
Ingawa viti hivyo viligharimu shilingi milioni 6, kasisi huyu alilazimika kulipa kodi ya shilingi milioni 2. Licha ya kuwa msaada huo wa viti vya walemavu uliwasili humu nchini mapema, iliwachukua mwezi mmoja kabla ya idara mbalimbali za serikali kuidhinisha konteina hiyo kusafirisha viti hivyo hadi mahala vilivyohitajika.
And there are many opportunities like that if the government will cooperate with the church. These opportunities are there so that we can help to alleviate the situations of the people in whatever poor situations they are. We can help to.
Msaada huo ulitolewa kwa watu wanaoishi na ulemavu katika matawi tofauti ya kanisa Katoliki huko Lodwar, Homa Bay, Nakuru na Eldoret. John Wanyama, runinga ya Citizen, County ya Uasin Gishu.